Mpira wa jana kama Shabalala anapata yani yule nani mwenzake na mchezaji gani wa Simba Noma.
Valentino Ouma.
Yani Noma yule angekuwa anapata nafasi ya kila mara kwa mara. Kwa sababu gani? Shabalala sasa hivi unajua mchezaji unapotumika kila siku kila siku, kuna wakati mwili unakataa. Na kama unakataa ndo matokeo yake ndo kama kwa sababu yule dogo kaanza kukimbia kabla yani mpira unapigwa dogo kishaanza kukimbia. Tukashangaa pale amepitwa pitwa vipi Shabalala mpaka dogo anaenda anapiga anaingia ndani ya 18 anaenda kufunga goli.
Tukizungumzia na upande wa pili wa Azam FC, unadhani mchezaji gani wa Azam FC ambaye ameonyesha kiwango cha kuridhisha? Unaweza ukasema hata Msimbazi labda mnaweza mkawa mnahitaji huduma zake kwa siku za karibuni.
Mchezaji nimeona kafanya vizuri ni mmoja tu. Ni Faisal. Faisal jana akacheza mpira, tena akacheza mpira mkubwa. Yaani ndio maana unakuta vipi sisi tumeshangazwa kuambiwa kwamba eti mchezaji wa mechi ya jana, mchezaji bora wa mechi ya jana yule mtoto aliyofunga goli la pili. Kila mtu kadua akashangaa kaona. Yaani kwa kifupi wanaotoa ile uchezaji bora wa mechi, mimi naweza nikasema labda kidogo wale wana mapenzi yao katika kuwapa wachezaji. Jana kwa Faisal lazima apewe. Jana Faisal amecheza mpira mkubwa sana. Kwanza alikuwa anajua anapiga wapi, na kwenda naingia njia gani, napita. Yaani hivyo napita sehemu gani, na hata ile pasa aliyopiga sana uliiona. Aligeuka akaangalia akaipiga ndefu, watu wakakimbizana, watu wakaenda kusawazisha. Kwa hiyo yani kwa jana mimi mchezaji wangu ni Faisal. Na Fei yeye tu anajichelewesha. Unajua kwenda kuchezea kwa mfano Fei katoka Yanga. Na hata alipokwenda Yanga watu walisema kwamba Fei anapotea. Yanga sio timu ya kuuza wachezaji. Yanga ukichezea Yanga wewe ni wa hapa hapa na ukitoka hapa nyumbani basi. Fei alitakiwa kabisa kitu. Yaani unajua umri umsubiri mtu. Umri unakwenda unakwenda. Fei sasa hivi hana miaka 10 au 15, si ndio? Inafika hata miaka 29 au miaka 30 na kitu, sisi hatujui. Lakini Fei angetoka Yanga akaja Simba, Fei angeondoka, asingebaki pale. Na hata hivi yupo Yanga, yupo Azam. Tunasikia fununu za chini kwa chini kwamba Fei Simba wanamtaka. Yule akimchukua Simba yule, mimi nakwambia msimu mmoja wa pili si ile pesa, kwa sababu ile hela. Unaelewa bwana? Kwa hiyo sasa Fei anachotakiwa kufanya, wacha kama mkataba wake unaisha uishe, afanye mpango ahamie kwenye timu nyingine, aje pale acheze mpira ili aondoke kama wenzake kina Sakho.
Unatoa maoni gani labda kwa performance ya Simba inavyoendelea sasa hivi? Pia una ujumbe gani pia kwa mashabiki wengine wa Simba pia na kwa management ya Simba kwa ujumla?
Mimi kwa management ya Simba nasema kwamba iko sawa, hakuna kilichopungua. Kwa mashabiki, sisi sasa hivi mashabiki wa Simba tuko na timu yetu, tunaipenda timu yetu. Kazi inayofanyika uwanjani inaonekana, ila wakati mwingine hii mambo ya kuwekeza hii, bwana kupeni milioni 50. Simba wewe nyinyi mkimfunga Simba mnapata milioni 50. Ile ndio inasababisha timu yetu wachezaji wacheze kwa hofu, kwa kuogopa kwamba watu wamekamia. Kwa sababu mifano nadhani unaiona. Simba Sports alienda Mashujaa kule. Mashujaa dakika za mwisho wachezaji wa viongozi wote walisimama wamejipanga pembeni, wanaizungumzia mechi, kila mtu anaelekeza hivyo, si ndio? Lakini Simba wanapata bao, Mashujaa wana panic, wanataka kupiga marefu, wanasukuma wachezaji wa Simba, wanafanya vurugu, si umeelewa? Hayo yamekwisha, si ndio? Mashujaa huyu huyu amekuja hapa akacheza na Yanga KMC. Kaonyesha mpira mzuri sana, kapiga mpira mkubwa akatoka 3-2, si ndio? Na baada ya kutoka 3-2, sisi kabla mechi ya marudiano kati ya Mashujaa na Yanga tulizungumziaje? Tukasema kwamba Mashujaa mechi hii asipoangalia atapigwa bao 7. Kwa sababu gani? Yanga wana mchezo mmoja, wakishaona timu inawasumbua basi wakifika kule kuna vitu gani ambao wanavifanya? Unaona Mashujaa wanapigwa bao 5, wanatoka wanapeana mikono wachezaji wa Yanga, wanacheka, wako fresh. Lakini Mashujaa walipocheza na Simba hawakupeana hata mikono, hata bwana poa hakuna. Umeelewa bwana? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi naweza nikavisema kwamba hata hii watu wanasema kwamba siku na TAKUKURU ambao wapo katika ligi yetu wanafuatilia mambo ya rushwa, mambo ya nini na nini. Mimi naona kama hawafanyi kazi vizuri. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kuna vitu vingi vinazungumzwa na mashabiki. Mashabiki wanajua vitu vingi kuliko hata wao wanavyofikiria. Kitu kinapozungumzwa watu wakae chini wakifanyie mpango, wakifanyie utafiti kwa hiki kinazungumzwa ni kweli, Ndio maana yake.
Wafanye ufuatiliaji.
Kwa sababu kwa mfano mtu anakuambia kwamba wenzetu wakienda sehemu fulani wanafanya hivi. Sawa? Na hata ukiangalia sana Simba ndio timu inaongoza Tanzania kwa timu pinzani kupewa pesa kwamba mkiifunga Simba mtapata kiasi fulani. Wewe ulisha kusikia Yanga akiwekewa kidao kama hicho? Sasa unataka kuniambia anaweka ile hela ni nani? Anaweka ile hela ile kusema kwamba hii milioni 50 hakikisheni mnaifunga Simba. Mkitoa draw kuna 25. Nani anaweka ile pesa?
Lakini wanasema zile fedha ni kwa ajili ya motisha, watu wanawapa motisha wachezaji wao, wanawapa motisha timu iweze kufanya vizuri.
Anatoa ile hela nani? Anatoa ile hela nani?
Wadhamini wao.
Nani mdhamini anayetoa ile hela? Kama yupo mdhamini anayetoa ile hela, mbona wakicheza na Yanga haweki ile hela?
Sawa sawa, naomba tuishie hapo kwa sasa.